Inashangazwa tangu kuundwa kwa sheria hii ya huduma za vyombo vya habari, ni kwa nini mpaka sasa hivi waziri anaona kigugumizi kutunga kanuni? Mheshimiwa Mwenyekiti, ili sheria iweze kufanya kazi yake vizuri, ni lazima iwe na kanuni ambazo zitaongoza sheria ile iweze kufanya kazi. Matokeo yake hivi sasa kinachoendelea, waziri anachokifanya sasa hivi, anafanya kazi ya kufungia magazeti, kazi ambayo sio yake. Unafungia magazeti kwa kusema ni kosa la uchochezi. Tunaelewa kosa la uchochezi ni kosa la jinai na mahakama pekee ndiyo ya kutoa hukumu hiyo. Na tuliomba kanuni hizi ziundwe ili kuwe na yale mabaraza ikiwemo ya ithibati ambayo ndiyo itakuwa na rumu ya kuzungumza na mwandishi na kutoa adhabu inayostahili kulingana na alichokifanya. Lakini si waziri hivi sasa anaamka asubuhi akilala ni gazeti kufunga. Mheshimiwa Mwenyekiti, inasikitisha na wakati mwingine kunakuwa na double standard. Yale magazeti ambayo yanaandika habari mbaya za kupiga upinzani, za kutukana viongozi wa upinzani likiwemo gazeti la Tanzanite, waziri sijui halioni. Ikifika kwenye magazeti kama hayo anavaa miwani ya mbao. Lakini ikifika Tanzania Daima anavaa miwani yake ya kawaida na anayafungia magazeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunasikitika sana kama kunakuwa na double standard katika matukio haya, na tunataka atupe majibu ni kwa nini kanuni hazitengenezwi mpaka sasa. Naomba nizungumze kuhusu swala la usajili wa magazeti. Wote tunaelewa usajili ni kitu ambacho ni permanent. Usajili wa magazeti hivi sasa kuna sheria eti kila mwaka magazeti lazima yasajiliwe. Tumewahi kuona wapi? Ibara yetu ya katiba, ibara ya 18 inasema ni haki na ni uhuru kwamba kila mwananchi ana uwezo wa kuaccess information. Sasa mnapokuja na vigezo kwamba kila gazeti kila mwaka lisajiliwe upya, tunaomba mtuambie hivi serikali wakati inapitisha bajeti zake TRA ilionyesha kwamba moja ya vyanzo vyake ni usajili wa magazeti. Ina maana hapa kuna ukiukwaji wa katiba. Tunajua usajili ni permanent na hii tunajua ni makusudi tu. Yale magazeti ambayo hayataandika mapambio ya kuitukuza na kuisifu serikali hii ya CCM, baada ya mwaka yatafungiwa, hayatapewa usajili. Hali hii inapelekea wamiliki wa vyombo vya habari wanakuwa na uoga. Watu ambao wanataka hata kuingia kwenye biashara hii ya vyombo vya habari wanashindwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunataka kuhoji hii wameikopi wapi? Nimejaribu kufuatilia nchi za Afrika Mashariki, nimeona ni Rwanda pekee yenye elementi ya namna hiyo kwamba kila mwaka wanarisajili watu, wanarisajili magazeti. Ni kwa nini tunachukua utaratibu ambao si utamaduni wetu? Mheshimiwa Mwenyekiti, hata blogs nazo eti zinaambiwa zinatakiwa zisajiliwe na zilipe tena kwa hela nyingi, kati ya 100,000 mpaka 200,000. Mtu kafungua blogu yake ambayo anategemea Watanzania watapata taarifa, lakini 200,000 anaipata wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni masharti ambayo mnawawekea watu. Wananchi wataenda kuumia kwa sababu hawatakuwa na access ya kupata information. Mheshimiwa Mwenyekiti, TCRA tulitegemea wangesaidia kusimamia sheria iliyopo ya kuhakikisha habari zinawafikia Watanzania, lakini TCRA imekuwa kama ni barrier sasa. Yaani kitu kidogo TCRA tayari ni kupiga faini magazeti, ni kupiga faini TV, ni kupiga faini redio. Hali ambayo mkiangalia na nyinyi mna takwimu, angalieni tangu serikali hii ya awamu ya 5 ni watu wangapi wameingia kwenye kuinvest kwenye media. Tulikuwa tuna kasi kubwa sana ya watu kuinvest kwenye media katika kipindi cha awamu ya 4, lakini si sasa hivi. Ni kwa nini? Masharti magumu, lakini tunajua behind ni kuangalia vile vyombo ambavyo haviimbi mapambio ndio vipewe fursa ya kuhakikisha kwamba vinaendelea kufanya kazi, vile vinavyokosoa serikali kuhakikisha kwamba havipati fursa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, Kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.